Mpenzi mtazamaji, ilivyo kawaida, siku ya leo ni Alhamisi na ninaye mchungaji Collins. Mchungaji, anza tu kwa maombi.
Asante. Tuamini. Baba, kwa jina la Yesu ni asante kwa siku ya leo, siku njema ambayo umeifanya. Baba, umetukutanisha tena jioni ya leo kwa utukufu wa jina lako, ili tuweze kuzungumzia swala hili na maswala haya ya ndoa. Tunaomba ya kwamba Bwana unatupa kibali, unatupa neema na kibali kwa watazamaji wetu na wale wanaotufuatilia katika mtandao huu wa Dr. LJ Media. Tunaomba ya kwamba baraka zako na neema yako inaendelea kutufungua katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea mtazamaji wetu, tunaombea kipindi cha siku ya leo, tunaombea studio hii Baba, ukaendelea kuinua na kuibariki. Tunapoanza Bwana, wacha ukatuongoze, ukatutangulie, uwe Mungu mbele yetu, nasi Bwana tusikie kutoka kwako, ili tunaponena na watazamaji wetu wanapotufuatilia Baba, suluhisho lipatikane katika ndoa zetu, amani ipatikane, furaha irudi Baba, kila ambacho shetani angeiba kwa nyumba zetu kikaweze kurudi kupitia haya mashauri na haya mazungumzo, kwa utukufu wa jina lako. Bariki maandiko yote tunaenda kuyasoma mahali hapa, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen.
Mtazamaji, ni mara nyingine kama kawaida tu na kukaribisha tena katika kipindi chetu ambapo ninaye mchungaji kwa maswala tu ya uchambuzi na kuchambua na kupata suluhu katika matatizo ama tatizo ambalo huenda unakumbana nalo hapo nje. Ni mara nyingine nakukaribisha tu ukaendelee kuandamana nasi na hadi tamati. Tukianza tu mchungaji, kama kawaida, mimi kwa majina ni mwana wa Enoch, na mchungaji ukaweza kutufahamisha tu kama kawaida majina na kawaida kanisa.
Asante. Naam.
Kawaida kanisa.
Naitwa mchungaji Collins Simiyu wa kanisa la Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanajulikana kama Sungura. Na Mungu amekuwa mwaminifu, ameendelea kutubariki, tunaona utukufu wake. Unaweza kutufuatilia kupitia mtandao huu wa Dr. LJ Media na ukatupata kwa mashauri mengi zaidi. Na pia unaweza nipigia simu kwa nambari 0714830245 na tutaongea, tutashauriana kwa mengi na mapana zaidi. Mungu aendelee kukubariki.
Mchungaji, mnaendeleaje kanisani? Mnaendelea namna gani?
Kanisa linaendelea vizuri. Nimeona watu wa Mungu wakiamkia na kufurahia sana wanaponiona nikizungumza masuala haya ya ndoa kwa Wakenya wengi wanafurahia sana. Kuna wale wananiambia, "Pastor, tungependa tu ikifika Jumapili ukitutembelea katika ushirika wetu wa manyumbani, ukuje na hiyo clip, waume wetu wake wetu wasikie," kwa sababu kuna wale ambao wake wanakuja kanisani na waume hawakuji, na kuna wale waume wanakuja kanisani na wake hawakuji. So wanaposikia na kuona haya ninayozungumza katika studio wanayatamani sana, kumaanisha haya mambo ambayo ninazungumzia ni ushuhuda wa yale ambayo watu wangependa sana kuyapata.
Kwa hivyo watu wanafuatilia na wanaweza kubarikiwa.
Nashukuru kwa Mungu kutupa kibali kabisa kabisa. Hata jamii yangu Mungu amewabariki. Tumekuwa tukifuatilia na mke wangu akasema, "Mchungaji, hii ndio neno ambalo na haya ndio mambo ambayo Kenya tunahitaji, especially wanandoa katika taifa letu tunahitaji haya mambo." Nikasikia kutiwa moyo kwa sababu si rahisi upate ya kwamba unazungumza mjadala kama huu na ni mambo mazito na unapata watu wakikuunga mkono. Ni wachache sana.
Mchungaji, ni fursa ingine tu kwa siku ya leo nitakuruhusu, labda huenda umekutana na mtu yote akasema ukaweza kumsalimia tu, fursa hii ni yako, ukaweza kumsalimia kama kunaye yoyote tu.
Asante. Aha, kuna marafiki wengi sana na kuna wandugu wengi ambao wanafuatilia. Rafiki yangu Deno, Mungu akubariki tu sana. Rafiki yangu Njoro, Mungu akubariki, na pia rafiki yangu Kang'ethe, Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia pamoja na kina Masi na Lois. Mungu awabariki sana kwa kufuatilia kipindi hiki. Ninaomba ya kwamba maisha yenu hayatabaki vile tena. Vile Mungu aliniinua akanifikisha hapa mahali nimefika, naomba ya kwamba kwa hiyo neema na nyinyi mtainuliwa, mkaone matunda na furaha ya ndoa zenu kwa jina la Yesu.
Na ukumbuke hata siku moja unaweza kuwaleta nao pia wakaweze kuonekana kwa mtandao na wakaweza kushuhudia labda neno ambalo wameweza kupokea kupitia mtandao huu na wakaweza kubarikiwa.
Kabisa kabisa.
Asante.
Au kwako mchungaji tu huku sema saa ingine wakati unasalimia familia, bibi na watoto, kuwataja majina inakuwa jambo la muhimu sana, kwa sababu watoto wako pale wanasema jina yangu baba, jina.
Yeah. Asante.
Hey.
Namsalimu mke wangu Madam Lilian Simiyu na watoto wangu Hannington Wekesa, Precious Nafula na Faith Hasoa.
Yes.
Wote Mungu awabariki sana, na majirani wote ambao wako mahali pale karibu na nyinyi, Mungu awabariki sana. Ndugu yangu Jimmy, nakupenda tu sana, Mungu akubariki na mke wako.
Kwa nini mchungaji akiwa mahali ni ukampea fursa tu labda ya kusema akiambiwa kuja salimia watu? Ni kwa nini huwa mnatanguliza pia mnasalimia paka bibi anasalimiwa pale? Ni nini huwa inawachochea?
Ni kwa sababu kuna wale watu ambao huwa tunafikiria huyu mchungaji anatokanga mbinguni akija hapa kuhubiri. So ninaposema nimeoa, nina mke, lazima nimtangulize, ishara ya kwamba si yuko hapa muhuni ama mtu anataka kujipendekeza kwa yale ambayo nitasema ama kwa umati. Unajua wachungaji tumekuwa tukishukiwa na mambo mengi. Ukisikia hata kuna wale wanasema ukiona pastor akipita kwa hiyo plot, kwa hiyo maeneo, lazima kuna mwanamke anatafuta. Hapana, tunapoitwa kwa mikutano kusalamia inakuwa tu ni ishara ya kwamba ujue nina mke. Na kwa wale ambao wanafikiria labda ni muuni, ni mchungaji aliye na mke. So ni heshima.
Ni heshima, unaheshimu ndoa yako.
Ya.
Ni vizuri sana Mchungaji, niruhusu tu leo maswali imeingia mchungaji, sijui kama utasema namna gani, kwa sababu leo ulikuwa umepanga kuongelea maneno maswala ya ama
kabisa. na leo ni kuhusu majukumu ya mama katika ndoa.
maneno ya Majukumu ya mama.
Ya sehemu ya mama. Juma lililopita, kumbuka mtazamaji, tulizungumzia jukumu la mume katika ndoa. Na tukaona mume ni sharti ampende mke wake, amtimizie yale mazuri ambayo angependa kujitimizia yeye mwenyewe. Na tukaona katika Waefeso 5 vile maandiko inatufundisha kwamba tuwapende wake wetu kama na vile naye Kristo alivyolipenda kanisa akalifilia msalabani ili alitakaze. Na wewe pia ndugu, ninakushauri umpende mke wako vile unavyojipenda mwenyewe. Kama unapenda kuwa smart, lazima pia mke wako ujaribu sana awe mwanamke wa kupendeza.
Ukumbuke mchungaji, tulisema ya kwamba tutajibu maswali iwezekanavyo Haitachalisha mtu atauliza swali mara ngapi Ama umebadilisha hiyo mawazo?
kabisa. kabisa kabisa. Hapana. Tena kuna ndugu ambaye tulikutana akaniambia, mchungaji, mimi nimeoa sasa, hii ni mara ya tatu. Ninaoa, tunazaa mtoto anaenda. Ninaoa, tunazaa mtoto anaenda. Aliponiambia hii ni mara ya tatu, nikamwambia ndugu, katika hizi zote hujatafuta kosa ukatambua kuna kosa mahali? Akaniambia, mchungaji, naona tu marafiki zangu ndio waanzilishi wa ndoa yangu kuvunjika. Nikamwambia vile umetambua makosa ni hapo, deal na hilo kwanza, shughulikia hilo kwanza, kisha sasa utafute mke wako umrudishe.
Kwake sasa ulimwambia kwamba kinachoharibu ndoa yake, kwa sababu mwenyewe ameweza kutambua ni marafiki, ashughulikie kwanza.
Ashughulikie hilo jambo kwanza. Aidha kwa njia moja, akishaoa ahakikishe mke wake anatambua marafiki wa mume wake si lazima wakuwe marafiki zake. Waweke mipaka. Naye pia ajue wakati ameoa anastahili kumtunza na kumpenda na kumtimizia mke wake haja zote inavyowezekana.
Mchungaji, unamaanisha ya kwamba wakati mtu anaoa marafiki inatakana abadilishe ama inakuwa namna gani kwa upande kama huo?
Marafiki wengi wakati mnatembea mkiwa vijana, wanafurahia sana kuitwa vijana. Wanaposikia umeoa, umeoleka, kuna roho inawaamuka. Wengine hawakuwahi oa, wengine majina waliitwa ni ya watu ambao hawakuoa, wengine majina waliitwa ni ya wanawake ambao hawakuoleka. So unapotoka katikati yao ya kwamba wewe ni binti ambaye umepata mume, wanashikwa na wivu. Wataenda hata kutafutia bwana yako visababu. Watamwambia vile wewe ni kahaba mkubwa mjini, watamwambia vile kwenu ni kubaya, wataambia huyo bibi yako vile wewe ni chambazi. So wakati unaingia katika mahusiano ya ndoa, kumbuka ndoa ni maagano.
Na maagano yanakuwa ni sehemu mbili tofauti ambayo inawacha tofauti zake na kukuja pamoja kutengeneza mkataba wa kufanyia pamoja. Kwa hivyo unapokuja kuungana na mke wako na mume wako, sasa tunakuwa tumetoka mashauri ya marafiki, tunakuwa sasa ni kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Tulipoangalia pale Mwanzo, katika maandiko matakatifu Mwanzo 2 mstari wa 24 tukaona Mungu anasema ya kwamba na sasa mume atamwacha baba na mama yake, ataungana na mkewe, na sasa hawatakuwa wawili bali mmoja. Atakuwa ni mmoja, kumaanisha kile wawili wataproduce ama kile wawili watatoa, kitakachotokea katikati ya wawili ni kimoja. So mashauri yenu inabaki ni kitu kimoja. Kumbuka mtazamaji wangu, wakati unafanya hatua yoyote ya kuendelea kutembea na wale marafiki ambao nao hawajaoa, hiyo ndoa yako inaendelea kuwa kwa shida. Dada, unapoingia katika mahusiano na mume wako na unaendelea bado kutembea na wale mabinti ambao hawajaoleka, hiyo ndoa yako unaizalia shida, kwa sababu kuna uwezekano wale watataka kupima mume wako kwa kiwango, watataka kuvaa mavazi yenye mengine ambayo hatuwezi sema. Ukiyavalia, ukipita mbele ya watu, kila mtu shingo linapinduka. Wengine wanaenda mpaka wanaangalia, wanashangaa ni nini hiyo tumeona. So kumbuka, hawa ni mabinti umekuwa ukitembea nao, marafiki zako, lakini sasa umeoleka. Hawa marafiki lazima ubadilishe mwenendo wako na mienendo yao, na wajue ya kwamba umeoleka. Na pia ndugu, hawa marafiki zako ubadilishe mwenendo na tabia zako ili wajue umeoa, na uweke mipaka yako na hao katika ndoa yako, na utaponya hiyo ndoa maisha yako yote.
Mchungaji, utaweza kuniruhusu nikusomee maswali haya?
Yes.
Kwa vile ninaona ni kama tayari umeanza kujibu kulingana na maswali hapa, umeweza kukuzia tayari sehemu fulani kwa maswali ambayo ninaona hapa.
Karibu kabisa.
Kuna swali hapa limeweza kuulizwa ya kwamba nini chanzo cha wanandoa kuwa na mipango ya kando? Nini chanzo?
Nini chanzo cha wanandoa kukuwa na mipango ya kando?
Wanandoa ya kando, chanzo
Yaani sasa dada amewacha mume, ametafuta mume mwingine.
ya
Ndugu amewacha mke, ametafuta mke mwingine, lakini angali katika ndoa.
ako kwa hiyo ndoa.
Chanzo ni hiki mpendwa. Tusome maandiko na nitakupa jibu. Mlango wa 5 wa Efeso kutokea mstari wa 2. Mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu. Tumeanza kupata majibu kutokea mstari wa 3. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuzi, wala ubishi. Hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili munalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Nao chanzo cha mpango wa kando ama mipango ya kando katika ndoa kinatokea mtu anapokuwa na tamaa. Tamaa itakufanya ukose kutosheka na mke wako na mume wako, itakuelekeza macho nje. Uasherati ni kitu ambacho ama ni jambo ambalo linakuwa ndani ya moyo, yani tamaa ndio mama ya usherati. Tamaa ndio uzaa usherati. Tamaa ndio uzaa mpango wa kando.
Kutamani.
Ya. Na hapo ndio kidonda ndugu, hapo ndio kunaanzia mipango ya kando. Tamaa ni neno moja kubwa limebeba uasherati Usinzi, wivu, chuki, matukano. Huyo ndio pipa ambalo limebeba takataka hizi zingine zote, tamaa.
Tamaa.
Na ili tuepuke tamaa, wa ndugu, ni lazima na ni sharti tuwapende wake wetu. Ni sharti na ni lazima tuwapende waume wetu. Ajapokuwa mfupi, dada, ulimchagua ukamuona anakufaa, huyo ndio mume wako, mpende na umtunze. Ndugu, ajapokuwa ni binti hana sura nzuri, siku hizi nasikia wanasema sura ya kiatu moja, ni sawa. Huyo ndio mke ambaye siku uliomtamkia maneno ya mapenzi aliyafurahia na akayapendezwa nayo na akakubaliana na wewe. Huyo ndio mke wako, mpende, mfanye aonekane mrembo kuliko vile watu wanavyoweza kumsema, na utaona hauna tamaa ya nje ya ndoa.
Mchungaji, ninaweza kuwa ninakosea nikisema ya kwamba ule ambaye pia anaenda mpango ya kando hajipendi yeye mwenyewe.
Yes. Aha. Kabisa.
Naweza kuwa nimekosea?
Haujakosea?
Kwa sababu ninaona kama ujipendi,
Ya, utajitumia vibaya, utajiharibu.
so inatakana mtu ambaye amejipenda anaweka heshima yake.
Wacha tusome mstari ili mtazamaji wetu aweze kufuatilia vizuri na aelewe. Katika huo mlango wa Efeso, wacha tuanzie mstari wa 25. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakaze na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Nataka tusome mstari wa 29. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. So ndugu, unapokuwa na mpango wa kando, wewe hujipendi, haujipendi.
Ujipendi wewe mwenyewe.
Wacha tuangalie mstari wa 28. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama mili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Mwenyewe. Ukimpenda mke wako umejipenda wewe mwenyewe.
Mke wako umejipenda mwenyewe. Kwa hivyo ndugu, dada, unapokosa kumpenda mke wako, unapokosa kumpenda mume wako, umejichukia mwenyewe. Nataka niseme hivi bwana director, kuna watu wengi nimewaona anajutia kuwahi kulala katika lodging. Wakati anaenda pale amesisimuka kabisa, ameshikana na ule binti, wanaenda kabisa, ameshikana na ule ndugu, wanaenda kabisa. Lakini anapomaliza akitoka pale ndani, anashindwa atamwambiaje mume wake, anashindwa atamwambiaje mke wake, anakosa kuelewa. Hebu fikiria hivi ndugu, kama ulikuwa pale tu umejificha mke wako, umejificha mume wako, dada, haukuwa unaonekana, lakini baada ya hiki kitendo cha mpango wa nje ama mpango wa kando, unashindwa, unasikia kulia, unachukizwa na hicho kitendo. Huyu ni Roho wa Mungu anakusungumuzia. Hiki umekitenda ni machukizo machoni pa Bwana. Wacha kusema ati ni machukizo kwa mume wako, mke wako. Ni machukizo machoni pa Bwana, kwa sababu wewe ni hekalu takatifu la Mungu na Kristo Yesu alikufilia wewe.
Bwana.
Sasa ndugu, unapotenda tendo la aina hii, unakuwa umemchukiza Mungu. La pili, unakuwa umejikosesha heshima, umejidunisha, umeshusha hadhi ya heshima ya ndoa yako. Kumbuka ni tamaa imekuongoza.
Kunao umri kamili wa ndugu au dada kuoa ama kuolewa.
Nataka nisome mstari katika Malaki 2, kutokea mstari wa 14, kutokea mstari wa 14. Lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtendea mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Nao ujana unaanzia miaka mingapi? Kuna wale wanasema ujana unaanzia miaka 15, lakini hiyo ni kubale, huyo mtu hajakoma. Kuna wale wanasema ujana unaanzia miaka 18. Ukiangalia katika sheria za taifa la Kenya na labda kwingine, wanaamini mtu akifikisha miaka 18 huyu mtu amekomaa kiwango ama kiasi cha kuweza kujielewa, kujitafutia na kuelewa jambo lililo nzuri na lililo baya.
Mba.
Huyu mtu anahesabika kama mwananchi wa taifa la Kenya kwa kupewa nini? Kitambulisho. Lakini huyu hata ingawa na kitambulisho hajaelewa masuala ya nini? Ya ndoa. Kwa hivyo ili uwe mtu mzuri ama umri mzuri ambao unaweza kubalika katika kwa ajili ya mwanandoa, kwa ajili ya ndugu, kwa ajili ya dada kuoa na kuoleka, miaka 22 ikianza miaka 25, huyu mtu ako sawa. Kwa sababu ya sasa ako ni mtu ambaye ni kijana ambaye ameelewa kutofautisha neno lililo nzuri na lililo baya.
Ikianzia hapo iko sawa. Na wakati mnasema wakati wa Mungu ndio mzuri, amengoja, amefikisha miaka 50, sasa wakati wa Mungu umefika.
Aha.
Hiyo naye ni vibaya. Kwa vile ukisema kuanzia miaka 25 na ile yenye wachungaji wanasema ngoja wakati wa Mungu
Now, nataka niseme hivi, hawajakosea, ila wakati tunaambia mtu wakati wa Bwana ndio unafaa ama ngoja wakati wa Bwana,
ama wakati wako ndio umefika.
huyu mtu unaweza pata kuna miaka 20, lakini ukikaa naye ukianza kuongelesha mambo ya ndoa, unashangaa ni kama alikuwa mbinguni akitrain kukaa katika ndoa. Na kuna yule ambaye anangoja wakati wa Bwana kwa sababu amejaribu ndoa ya kwanza imekataa, ndoa ya pili imekataa, ndoa ya tatu imekataa. Sasa inapofikia ya nne, ni jukumu la mchungaji kumwambia tulia kwanza, ungoje wakati wa Bwana. Na utagundua huyu mtu anapata mume ambaye sasa wako kwa miaka 40 ndio anapata mume sasa, ndio anapata mke sasa, na wanazaa watoto, alafu unashangaa kupata hata labda kutatokea ndani rais ama governor, kwa sababu Mungu anakuanga na kusudi katika ndoa. Ni kwa sababu gani? Yeye ndio mwanzilishi wa mipango ya ndoa. Ndoa haikuanza kuunganishwa na wanadamu, ilianza kuunganishwa na Mungu, na yeye akiwa mbinguni ndio mwenye kupanga katiba ya ndoa. Ndio sababu nimesoma Malaki mlango wa 2 mstari wa 14. Anasema yeye ndiye amekuwa shahidi wa mke wa ujana wako. Kwa hivyo wewe wakati unaingia kwa mahusiano ya ndoa ukiwa miaka 20, usifikirie Mungu hajashuhudia. Mungu ameshuhudia. Mungu yuko pale akishuhudia. So unapoanza kuenda hatua moja hadi nyingine, Mungu ako na constitution ama katiba ya hiyo ndoa yako.
Hilo swali nikidhani imeeleweka.
Asante.
Na swali lingine ni kwamba wanauliza ni vizuri mwanamke amsaidie mume wake kulipa mahari.
Aha. Aha, ni swali nzuri. Nataka tuangalie katika maandiko, maana leo tunaangalia jukumu la mama katika ndoa, na tumekuja tumepatana na hilo swali.
Unaona maswali inakuja tu inaenda tu pale, inaingia tu.
Ni vizuri dada kumsaidia mume katika kulipa mahari?
Ni swali hilo.
Nataka tuangalie maandiko. Maandiko inasema nini katika mstari wa 23 wa Efeso? Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Tunaona mume akiwa ni kichwa, naye Kristo nani? Kichwa cha ndoa. Kristo ni kichwa cha kanisa, naye mume ni kichwa cha nini? Cha ndoa. Lakini tunataka tutafute Je, inakubalika sasa shingo kusaidia kichwa? Katika Waefeso mstari wa 21, hali munanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Ni vizuri kunyenyekeana katika ndoa. Na tunapofikia jambo hili, bwana director, la kunyenyekeana, inamaanisha tunakubaliana. Tunaponyenyekeana haimaanishi kuna mwenye ako juu na kuna mwenye ako chini. Tumefika mahali tunakubaliana. So kunapokuwa na makubaliano, sio hatia kama mke atasema kwa kutoa mahari mimi, asiende aseme kwao nilitoa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, akishafanya kwa sababu ni mkataba wamekubaliana na mume wake na ni kitu kimoja, asitoke aanze kuambia majirani, zile ng'ombe 10 zilienda kwetu, zangu zilikuwa ndani 5. Hiyo ni kuaibisha nyumba yako dada.
Lakini unasema ni vizuri, ni vizuri
Lakini ni vizuri ikiwa litaeleweka, litatumika kwa njia iliyo mzuri na mwafaka ili litendeke. Kwa sababu gani? Kuna huyu ndugu ambaye angependa kupeleka mahari na labda kikazi hawezi, labda kazi yake tu ni ya jua kali, kutoka kazini ni kwa tumbo, then asubuhi anaanza tena, lakini anakupenda dada, na wewe dada unafanya kazi nzuri, labda wewe ni director, labda wewe ni governor, na unaona nikikaa na mume wangu ninampenda, vile ananitendea ni mume wa kuheshimika. Ukiamua unataka wewe usimame katika pengo la kuleta mahari, sio vizuri pia nawe ndugu ukae pale ulipiwe mahari yote. Hapana. Kama ni ng'ombe 4 zitatolewa, kazana sana ng'ombe 2 angalau ziwe zako.
siwe zako. Na kama mama ameamua kumsaidia zote,
Usikubali, kwa sababu siku itafika kwa hiyo ndoa atakwambia hata hakuna kitu ulinisaidia na hakuna kitu ulinisaidia kwa hii nyumba.
hakuna kitu ulipeleka kwetu.
Ndugu yangu, utatamani bahari ifunguke uingie ndani, na saa hiyo mna watoto. So kuleta hili jambo ili lisilete aibu baadaye wakati unaanza kupanga.
Na kama mimi nitamsaidia kufanya majukumu fulani, naye aseme mimi nitasimamia majukumu ya kununua ng'ombe ziende kwetu, labda mimi ninunue shamba ninajenga, naye asimamie upande huu mwingine, kwa sababu tumeelewana.
Yeye hapana. Swala la ndoa wakati wa mahari tumeona katika Waefeso ya kwamba mume ndio kichwa na kichwa ndio kinapanga kila kitu. So inapofika wakati wa kutoa mahari, mke hata kama uko na nguvu sana, nguvu zako zitumike kupitia mume wako. Ni yeye ndio kichwa cha nyumba. Ana pesa kidogo, labda ana uwezo wa kununua ng'ombe 2, na wewe usitake mlingane, nunua ng'ombe 1. Ama kama ako na ng'ombe 3, wewe naye sema mimi naye nitasimamia watakaopeleka ng'ombe. Kumbuka hao pia wanahitaji kulipwa, wanahitaji kugharamiwa. Kwa hivyo unasema na mimi nauli ya kuwapeleka na kuwarudisha na kile wataingia nacho kwa nyumba zao, mimi nitasimamia. Haina shida yoyote, kwa sababu sasa nyinyi si wawili. Wacha tuangalie mstari ili uweze kuelewa, mtazamaji wangu. Katika Mwanzo,
Huyu dada anauliza, we dada, ulikuwa unafikiria we saidia mzee yako kupeleka mahari? Msaidie tu.
nataka nimsomee mstari huu ili aweze kuelewa.
Lakini mchungaji anasema mume naye pia ajitahidi atoe kidogo.
Ya, usikae pale, wanasema usikae pale kimalamala. Tusome mstari Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 4 wa 24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Nao walikuwa uchi wote wawili, wala hawakuona nini? Haya. Ninazungumza, nimeingia katika ulimwengu wa kiroho. Usiangalie haya maandiko ukayaleta direct kwa ulimwengu wa asilia, na nayaleta katika ulimwengu wa kiroho ili mtazamaji wangu aweze kuyaelewa. Tunaposema Kukuwa uchi ni kukosa aibu, kukosa mipaka. Yaani wewe na mke wako, wewe na mume wako, hakuna mipaka.
Oh, hiyo ndio kuwa uchi.
Mnaweka wazi mambo yenu, ndio kuwa uchi.
Sio hii maswala yenye tunajua ni kutoa nguo.
Wacha hiyo ingine, hiyo wachana nayo.
Unajua saa ingine huwa tunaambiwa ati oh, anayeogopa kutoa nguo, oh, hata saa oh.
Walikuwa uchi. Kukuwa uchi, kwa mfano, ukakutana na mtu kule nje akakwambia, ndugu, umeniambiaje tu maneno uchi uchi? Inamaanisha umempa maneno yasiyo na aibu. Unaona? So umeweka wazi wazi, hautaki kusitiri chochote. Kwa hivyo katika ndoa tunapozungumzia masuala ya kutoa mahari, haya ni mambo ambayo hayahitaji kuweka visingizio ama vitu vya kuzuia zuia. Unaona? Hatutaki pasia pale. Tunataka uwazi. Kwa sababu wakati huyu mke unakaa na yeye, kumbuka ni mwana wa watu ama ni binti ya watu. Na wewe binti pia kumbuka huyu ni kijana ya watu, ametoka katika familia fulani.
Ya watu.
Kwa hivyo usichukulie tu hili jambo kuwa ni la kawaida. Na nataka nikwambie, nikushauri wewe dada, kwa sababu leo tunazungumzia jukumu la dada katika ndoa.
Na huyu dada alikuwa na mawazo asaidie mume wake pengine kupeleka mahari. Sasa umsaidie kabisa.
Sasa mimi nataka nimwambie saa hii aelewe, haujakosea.
Yeah.
Ila usifanye kwa kiburi ama kwa tamaa ya kutaka kuonyesha mume wako sasa mimi ndio kusema, utajiaibisha siku moja.
Ama asimuonyeshe ati yeye hana.
Ya, usimuonyeshe, kwa sababu itafika mahali huyu mume wako atakwambia basi, unaona hiyo ndio ilikuoa, rudi kwenu.
Rudi kwenu, ng'ombe ni zako, rudi
Na urudi kwenu. Wewe unafikiriaje? Utaambiaje ndugu zako waliopokea hiyo mahari? Saa hiyo umerudi kwenu. Sasa unakaa pale, hao wanajua shemeji yao alileta mahari, na wewe huku unasema hapana, hiyo mahari si yeye alitoa, mimi ndio nilitoa. Utajiaibisha dada. Unapofanya hilo jambo, fanya ukijua umejiwekea makaa kwenye kichwa chako. Kwa hivyo ikusaidie kujinyenyekea na kujinyenyekesha, isikupee kiburi.
isiwe kumpea kiburi,
Nimeona watu ambao wamesaidia waume wao kutoa mahari na mwishowe ikawaharibia hata ndoa. Kwa sababu gani? Anakaa akimkumbusha kila wakati. Kama si mimi kusaidia, unafikiri ungepeleka hata mahari kwetu?
Hiyo inavunja.
Hiyo inaharibu na inaleta aibu kwa ndoa, na hiyo itachangia mpango wa kando.
Hiyo hatutaki.
Na hatutaki.
Mchungaji, ni wakati gani mke anaweza kumkombanisha mume wake?
Yes. Wakati ambao mke anaweza kumgombanisha mume wake.
Hata ya paka mume anasema hapa wacha tu nikombanishe. Hiyo wakati gani?
Nataka niseme hivi nikianza na mimi mwenyewe. Siku chache ambazo zilipita, tukiwa na mke wangu tunakaa tunajadili mambo ya kifamilia. Na mimi kabisa, yani kawaida yangu sipendi kuzungumzia hata familia yangu sana kuliko huduma. So nikawa napiga hesabu ya pesa kiasi fulani ambazo tunahitaji ili tufanye, kuna mradi ambao tunataka kufanya mwezi wa 6. Sasa nikawa namwambia huu mradi unatakikana karibu shilingi 50,000. Na nikipata mahali kampuni wanipe loan ya shilingi 30,000 tutakuwa tumetoka kwa hiyo mradi, kwa sababu tunatarajia marafiki kualika pia watusaidie. Akaniangalia na huku si wanafunzi wamefungua shule, watoto wako shuleni. Sasa aliponiangalia akaona huyu jamaa amezamia maneno ya nini? Ya huduma sana. Akanikemea. Akaniambia, unafanya hiyo lakini unasahau watoto wako watasoma namna gani. Sasa nimefungua ukurasa wa majibizano na kugombanishwa. Unaona? So huu ni wakati mzuri sana anafaa kunigombanisha. Kwa sababu ndio ni kweli tunahitaji huo mradi ufanyike, lakini pia familia yangu ni muhimu ifanye nini? Ikae vizuri. So wakati ambao ndugu yangu wewe unagombanishwa na mke wako kuhusu watoto shuleni, usione kama anakulemea. Ni ukweli watoto wanastahili kwenda shule, Kama ni uniform unatakana kununua, kama ni school fees unatakana kulipa, kama wanaishi ile shule ya boarding unatakana kuwajulia hali baada ya majuma, na hilo ni jambo la muhimu.
Lakini mchungaji, tunajua ya kwamba Mungu ndiye anawezeshea kila jambo.
Aha. Kabisa.
Hakuna kitu wewe unaweza fanya kubadilisha ati wewe ndio unashughulikia watoto. Si tunajua hivyo? Kwa vile Mungu mwenyewe anajua watoto inatakana wasome.
Katika masuala ya ndoa, mke wako anachukizwa sana wakati anaona watoto wamekaa nyumbani. So hatutangoja Mungu atoke mbinguni alete pesa na wewe unafanya kazi.
Lakini si Mungu naye anajua watoto inatakana wasome.
Zile hela amekupa unastahili kuzitumia kwa hekima.
Kwa sababu kama ni mchungaji, kila kitu unafanya kwa sababu Mungu anakuelekeza.
Aha. Aha. Ya.
Wakati Mungu anakuelekeza namna hivyo, na kunatokea kwamba mke naye anapinga, itokee kama akukemee kwa namna hiyo, we unaona iko sawa tu.
Aha. Aha. Hapo iko sawa, kwa sababu natakana kuelewa hata nijapopanga yale makubwa ya ambayo Mungu amenielekeza, ninafaa kukumbuka pia jamii yangu. Kumbuka katika huduma ama katika ndoa, sisi wachungaji katika theolojia tuliambiwa kabla ya mambo yote, ndoa kwanza, Mungu kwanza, alafu ndoa, alafu huduma.
Na mchungaji, sasa kwa namna hiyo ni vizuri wewe kufata mawaidha sasa ya mama pale, ya mke wako, ama utafata mawazo ambayo Mungu amekuelekeza
Mm-hmm. Ni vizuri sana kufuata mawazo ambayo Mungu amenipa. Na ninapofuata lazima nimweleze mke wangu. Sifanyi hili kwa kipumbavu. Yaani nafaa nimweleze waziwazi kwa nini ninataka huu mradi ama naomba huu mradi ukamilike kwanza. Ni kwa sababu ndio watoto wetu wanahitaji kwenda shule, wanahitaji kukula. Lakini huu mradi ambao umesimama hapa ndio unaweza kuwa kifunguo cha kufungua kile wanachohitaji.
cha maisha.
So nikimfanya aelewe, nikimsaidia aelewe kiwango hicho, basi utaona ya kwamba ataweza kuelewa na atafunguka. Atajua, oh, kumbe ninapingana na kifunguu ambacho kinashikilia kifuli cha maisha ya watoto wangu. Haya, jambo lingine wapendwa, ni wakati gani mke wako atakugombanisha? Ndugu, wewe ulitoa socks lini ukabadilisha? Labda sisi, labda wengine tuko na neema fulani, tumepata labda pea kama 5 ama 4. Usafi utafanya mke wako akugombanishe. Wakati unakuwa mchafu mchafu, mke wako atakugombanisha. Na hapo anapokugombanisha, hakugombanishi kwa kukukataa, anakugombanisha kwa kukurekebisha ili ujue anakupenda.
Mchungaji, unajua mambo unayosema haya usiyaseme tu kwa kusema, kwa sababu kuna mwanadada pale sasa leo amesema
Haleluya.
so socks uende uoshe bwana.
Unaona
Na hiyo italeta shida mchungaji.
wandugu,
Na wewe unasema ni vizuri mke kukombanisha.
ya
Sa wakati wa kukombanisha ni wakati umekosea, ama labda mchungaji ungeweka tu ieleweka kukombanisha kwa staili gani, kwa sababu kuna mwingine pengine akianza kukombanisha saa hii atachukua pengine 2 hours kama anakombanisha,
ni wakati umekosea mpaka mwaka kesho. Nataka niseme hivi wadada, kwa sababu leo tunazungumzia jukumu la dada katika ndoa.
ama ikuwe kukombanisha aina gani, kwa sababu kuna kukombanisha na kuna kukombanisha ya kurekebisha.
Juma lililopita nikasema, kama majuma mawili yaliyopita nikazungumzia kwamba usilete magombano ya wazuie. Na sasa tunaulizana magombano ya aina gani ambayo yanaonyesha ishara ya kurekebishwa na yale ambayo si ya kurekebishwa.
Yeah.
Kwa mfano, tumekosana saa hii kwa sababu sijaosha zile socks, na umenikemea jana ukaniambia, baba Collins, osha hizi socks. Na kweli nikaona nimechoka, labda nikatia pale kwenye maji nikaziwacha. Ijapokuwa ni vizuri mke wangu anisaidie, lakini sasa amefika mahali anaona nimepitiliza. Ninafaa kumweleza mke wangu, nionyeshe mahali nitakuwa naweka nini socks. Na lisikuwe hilo ndio chanzo sasa cha kukumbusha. Unajua kuna wale wadada ambao sasa leo ndio kosa la kwanza, sasa anakukumbusha lile kosa la juzi, anakukumbusha lile la siku ile ingine, anakukumbusha hata siku yenye mlianza ndoa, anakukumbusha vile ulimdanganya ukamngoja, akakungoja mpaka saa 1 jioni ukamdanganya, hakukuona. Hayo ndio magombano ambayo Yatakufanya dada meno ung'olewe. Lakini tu ile dakika moja, baba, hata kama unasema lakini hapa mimi umenikosea, haina shida, huyo ndugu atarekebika. Na kuna nyinyi wa ndugu ambao sisi tunakuwa na tabia ambayo sasa akikwambia hivyo anakukosoa kwa kukurekebisha kwa njia ya upendo, na wewe unaona unashika hasira. Nataka tusome mstari katika Waefeso, katika sio Waefeso, katika Mithali 15, Mithali 15, tutasoma Mithali 15 mistari kadhaa na Mungu atatubariki. Aha. Mithali 15, nataka tusome kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Maandiko inasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Dada, unapofanya maneno hayo, unapomgombanisha mume wako, kumbuka macho ya Bwana yanafanya nini? Yanatazama, yanazunguka yakitazama. Kuna maneno utatamka ambayo si mazuri, yafanye mume wako aghadhabike, si utavunjwa mguu? Na kuna maneno utatamka uone kama ni baba boy ametulia, ameinamisha kichwa, hiyo ni ishara ametubu. Usingoja akwambie sasa, okay mama boy, basi nimekubali. Utaona tu huyu mume wako wakati umemwambia baba, tumekaa hivi na hii si mzuri, tunafanya hivi na hii haifurahishi, na mimi sijapendezwa na hili, na uone amekuangalia kwa macho na amegeuka ameangalia chini, ametubu.
Ananyamaza. Sio kwamba ati ni kiburi.
Sio kiburi amekuonyesha dada yangu, alafu unasimama unashika kwenye kiuno. Kwa hii nyumba mimi nakaga kama mfanyikazi. Hapana. Wakati amekusikia na ameinamisha kichwa chini, hiyo ni ishara ya kwamba kweli hata yeye yale ametenda ama kile kimetokea amekiaibikia na ametubu. Dada, tuliza. Tumeambiwa ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa mazuri. Ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. So wewe katika ukorofi wako dada, wakati unaendelea kuongea na kutamka kwa ukorofi, unamvunja mume wako moyo. Hiyo mahari ambayo tumezungumzia hautapelekewa. Na hata kama ulikuwa na pesa unataka umsaidie apeleke kwenu mahari, atakataa hizo hela unazotaka kumpa. Nataka nishuhudie hili jambo. Kuna shuhuda moja ambayo nilishuhudia siku moja, na huyu mama alifurahisha sana. Yeye wakati mume wake alitaka kupeleka mahari kwao, na akajua kwa akaunti ya mume wake hakuna pesa za kutosha, akaambia mume wake, nataka nikupee job ya miezi 2. Huyu mama alikuwa anafanya na kampuni fulani mzuri tu. So akaambia mume wake, nataka nikupee deal ya kazi, na hii kazi utalipwa mzuri, na ukilipwa mzuri utaweza kukua kwa position mzuri ya kupeleka mahari kwetu. Sasa huyu ndugu akaambiwa, utakuwa unachukua tu manager wangu kwa ofisi, unampeleka kwake lunch, na unamchukua tena lunch time, unamrudisha wapi? Kazini. Na akiwa na mahali pa kuenda unampeleka kwa miezi 2. Sasa huyu jamaa alikuwa ni dereva, akaona oh, nimepata kazi kwa miezi 2 tu itakuwa imenitosha. Na akaambiwa kila wiki unalipwa 10,000. Sasa akajua kwa miezi 2 atakuwa na pesa mingi sana. Na yeye akaenda akafanya wiki ya kwanza akalipwa 10,000, wiki ya pili 10,000, wiki ya tatu ikaongezwa ikakuwa sasa 10,000 pamoja na elfu ingine karibu 10 tena. Sasa ikawa amelipwa wiki 2 10,000, na hii wiki iliyokuwa ya tatu akalipwa 10,000 double. Wiki ya 4 akaongezwa akalipwa 10,000 ingine. Sasa badala ikuwe amelipwa 20,000, akawa amelipwa zaidi ya shilingi 40,000. Akaenda kwa akaunti yake Akapata kona zaidi ya shilingi 70,000. Akaambia mke wake, ile kazi ulionipa imeniweka kwa nafasi ya kupeleka mahari kwenu. Hakuwa anajua mke wake ndio ameongezanga zile pesa zingine kwa zile angelipwa. Sasa wakati alikuwa anafurahia amepeleka mahari, na mke naye anasema nilimsaidia, lakini hakuwa anatamka. Mimi tu ndiye aliniambia kama mchungaji.
Huyo ni mke mwenye busara, ni mwenye busara na hekima iliyo juu zaidi,
Amejaa hekima iliyo juu. Na sisi ambao tunataka kufanya, hebu tuige mfano kama huo. Usifanye kwa ukorofi, fanya kwa heshima na hekima. Kwa hivyo tunaona nini? Mstari wa 3 unasema, ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri. So dada, unapomkombanisha mume wako katika hiyo nyumba, mkombanishe kwa njia ya hekima na maarifa.
ya hekima na maarifa.
Usiongee kwa ukorofi. Sasa kwa sababu wewe ni manager wa Tuskys, sasa wewe unataka kuwa juu ya mume wako kwa sababu wewe ndio uko na pesa, yeye hana. Macho ya Mungu yanatazama mubaya na mwema wote kwa wakati mmoja. Wewe utakuwa unaona huyu mume hafai, na kwa sababu uko na pesa, Mungu atasababisha hiyo kampuni ufutwe, urudi utegemee hiyo 200 ya mume wako hadi siku utajifunza kunyenyekea. Dada, isifike hapo, na kuombea kwa jina la Yesu, isifike hapo. Hiyo kazi yako unayofanya ni ya muhimu sana na inafaa sana, ni ya msaada sana kwa hiyo familia, na haifai kamwe uachishwe hiyo kazi, na usiwe sababu ya wewe ya hiyo kazi kukutoka. Usiwe sababu dada, tafadhali jifunze kunyenyekea. Nimeona watu wengi sana, na I'm sorry kutamka haya kwa watazamaji wangu. Kumbuka, unaweza nifuata, unaweza nipigia simu kwa namba 071830 245 au kwa kusubscribe Dr. LJ Media na utabarikiwa. Tunapatikana mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo ya Sungura. Kanisa linaitwa Everlasting Christian Church. Ninasikia uchungu sana kwa wakati huu ambao taifa la Kenya, wanandoa tunaendelea kusikia kila wakati ni divorce, ni separation katika koti za taifa la Kenya. Kwa sababu gani? Dada, ulikuwa mzuri ukioleka, ulikuwa mzuri sana. Huyu ndugu akataabika na wewe, akakutafutia kakazi hata kama ni ya usoja. Kwa bahati mzuri hiyo kampuni ikakuchukua ikakuweka kwa kiwango ya customer care. Sasa hautembei tembei, umekaa pale, umewekwa kwa mshahara 15,000, 20,000, unaanza kumdharau mume wako. Unaamua sasa ni kesi kotini, unataka muachane. Macho ya Bwana yanatazama wabaya na wema. Dada, hiyo kazi hata mume wako asipokuambia utafutwa, Mungu atasababisha hiyo kazi ufutwe. Japokuwa unaona ni vizuri muachane kwa sababu sasa wewe una pesa, unajiweza. Usiseme ninajiweza bila mume wangu. Dada, mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Na ili upate hiyo kazi, kumbuka wakati ulikuwa peke yako ulihustle sana, ndio huyu mume akatafuta nafasi mahali ukapata kazi. Nimeona watu wengi sana wadada ambao wamekuwa chanzo cha divorce na separation katika ndoa. Kwa sababu gani? Wakati alikuwa hana kazi, alikuwa mke mzuri sana, mke mpole, mke mtiifu, hakuna jambo ambalo hawezi kutenda katika ndoa. Lakini wakati kazi ilipatikana, sasa unataka divorce, sasa unataka separation. Macho ya Bwana yanaangaza duniani kote, yakitazama wema na wabaya. Nataka nisome mstari ili tuendelee na mjadala huu, bwana director. Katika Waefeso huo, hiyo mlango tu wa Efeso, mlango wa 5, kutokea mstari huo wa 22. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Wake tuwatii waume wetu kama kumtii nani? Bwana. Sasa dada, kama maandiko inasema kutii mume ni vizuri, kwa nini utumie nafasi ya kazi yako Kumwonyesha mume wako ukorofi, kumwonyesha mume wako tabia mbaya, kumwonyesha mume wako vile wewe sasa umekuwa the lady of the day, Umekuwa the lady of the year. Unataka wajue sasa wewe ndio kusema kwa hiyo ndoa. Dada yangu, sikuombei mabaya na kuombea mema na kutakia mazuri, lakini huo mlango ambao umefungua utaleta mpango wa kando. Hiyo ndoa utakuja kuitamani. Nimeona wengi wakitamani sasa ndoa baada ya kazi kuisha. Dada, isifike pale. Labda kama kuna swali lingine, bwana director.
Kuna swali lingine nalo kama linaenda kando kidogo, lakini ni kwa laini tu hiyo, inasema kwa nini inakuwa ni vigumu sana kwa wachungaji ambao wanatafuta mapindi za kuoa wanakuwa na tatizo sana ya kupata kwa ule ambayo kama ni mwanadada anaona ni vigumu sana kumchumbia mchungaji na kuweza kuoleka kwake.
Aha. Aha.
Labda kama umeweza kufanya utafiti ukaweza kupata ni nini huwa hasa inawachochea kuwa na huo hukumu?
Nataka niseme hivi kwa wachungaji wanapokuwa katika hali ya kutafuta wachumba ili waweze kuingia katika mahusiano ya ndoa. Jambo la kwanza, kanisa lile unahudumu ndani lina baba na mama na watoto. Inakuwa ni vigumu sana, wewe ni baba yao, licha ya kuwa huyu ni mume wa huyu dada na huyu dada ni mama ya hao watoto, wewe ni baba yao wote.
Wewe ndio unaongoza.
Hawa ni watoto wako wote. Kwa hivyo inakuwa vigumu sana wewe kuanza kuambia watoto wako ninakupenda. Sasa unapata mchungaji anatafuta rafiki yake mchungaji, anamwambia ndugu, mimi sasa kimeumana. Na kuna wale ambao wanakuwa so courageous. Akiona kanisani kuna dada ambaye anampenda, anakuwa tu open.
Anamwambia.
Anasema, anaita mkutano akiwa ndani yule dada, na anakaa anasema, mimi wazee wa mama na wazee vile mnavyonijua mimi nimekuwa mchungaji ambaye sijaoa, lakini sasa nimeamua nataka kuoa, na kama kuna mtu ambaye atakerwa na lile nataka kusungumuza, naomba radhi, lakini unielewe, ni hivi nataka kusema. Na anapasua mbarika, mimi nimefurahishwa na dada Brenda. Kuna mtu yote ako na shida na yeye? Kama kuna mtu alikuwa na mpango na yeye, nimwachie. Utasikia kila mtu, kwa sababu umekuwa baba yao, umewalea, kwa hiyo heshima unasikia unasema, mahali mchungaji amechagua tumeondokea. Na kuna yule mwenye anakuwa na shida mpaka hata anafika miaka 40 bado inamsumbua. Kwa sababu gani? Akifikiria kwenda kuambia huyu dada ninakupenda, anashindwa kwa sababu yeye humwekea mikono kila wakati, anamuombea. Na unajua ni vigumu sana wewe uende uambie mtoto wako nakupenda, ni vigumu. Na pia ni vigumu sana huyu mtoto wako akuambie baba ninakupenda. Kwa hivyo inakuwa ni vizuri ndugu mchungaji, wakati unataka kuoa, hata heri utafute mtu ambaye si wa hiyo huduma yako. Ni vizuri sana utafute kutoka kwa huduma ya mwingine, ama utafute binti ambaye ameokoka, ni mcha Bwana, lakini wa huduma nyingine, na itakusaidia sana. Wakati unamleta katikati ya washiriki, wataona heshima kwake. Lakini ukimtoa katikati ya huduma yako, watakuwa na ile tabia ya kuona kana kwamba pasta ni wa kubadilisha wasichana.
Wasichana. Na swali ilikuwa ya kwamba katika utafiti wako ni nini inasababisha hao wasichana wanaokopa kuwa wake wa wachungaji?
Ni kwa sababu ni jambo hili nimesema ya kwamba
Yaani kwa kuona ile itakuwa aje, yaani wataniona aje?
watanionaje nimekuwa mke wa mchungaji? Kwa sababu wanaamini mchungaji ni baba wa kiroho. So inakuwa ni vigumu sana vile mtoto na baba wanaweza kaa pamoja wakaitwa mume na mke.
Na mchungaji, tukiongezea tu kwa line hiyo, ni vibaya kama mchungaji ambaye alikuwa anaombea mtu mahali, alafu katika process ya kuomba kukatokea kwamba huyo mtu labda kama alikuwa ni msichana akapona, na ikakuwa paka ikabadilika ikawa ni upendo ambao mchungaji anaweza chukua huyo.
Aha. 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 Utachangia ndoa. Ya. Kuna mazingira fulani ambayo nimeshuhudia, hata mimi nimeyaona. Tena ni mtu mkubwa sana.
Alikuwa mhuduma mkubwa na bado ni mhuduma mkubwa, Mungu anamtumia.
Na jambo kama hilo mchungaji linaruhusiwa?
Linakubalika. Kwa sababu gani? Kuna mtu ambaye Mungu amemfunga kwa muda ili atimize mapenzi yake ama makusudi yake. Sasa unapata ya kwamba huyu mchungaji amekaa miaka ni 35 hana mke, na anaitwa mahali kwenda kuombea binti wa miaka kama 22 haonangi. Alafu anaenda, Mungu anampa maono, kuna mtu utaombea na huyo ndio atakuwa mke wako. So wakati anaenda anaombea mtu ambaye haonangi, alafu wakati wa kuombea yeye, huyu mtu akifunguka macho anasema nimepata nani? Mume. Na ni process mrefu sana ambayo hatuwezi tamka kwa sasa kwa sababu ya muda, lakini huwa inachukua muda sana kwa sababu ni mtu ambaye ameomba, na huyu ni mtu ambaye amejitunza, si mtu ambaye ametembea tembea tu kila mlango akifungua. Hapana, ni ndugu ambaye amejitunza, ni dada ambaye amejitunza na amekuwa akingoja sauti ya Bwana na amekuwa akiombea hilo jambo. Unajua kile kitu ambacho huleta shida ni kwa sababu ya kutoombea. Na mara mingi sisi wachungaji tunapoenda kuombea maswala ya kutaka wachumba na kuchumbiana na wake, unagundua kwamba wakati mwingine inatokea opposite. Ukianza kuombea kukuwa na mchumba, sasa mabinti wote wa praise and worship kanisani wanamwagika kwako. Wanasikia ile upako ambayo Mungu ametia ndani mwako inawachochea, inawavutia kwako, inawavutia kwako. Utagundua hata mke wa mshiriki wako unamheshimu, lakini kwa sababu sasa unaombea ili jambo la ndoa la kutaka kuwa na mpenzi ama na mke, sasa anachochewa, anakuwa katika kujaribiwa kutaka kufanya nini? Kukufanya uwe mume wake. Na ni kwa sababu umeombea. Kumbuka wachungaji ni watu ambao wana taaluma ya kiroho ya juu sana. So wana kibali cha kufungua anga ambazo wewe huwezi fungua kama mwanadamu. Na wakati anasema Mungu, ninaombea wale ambao hawana waume, sasa Mungu nichagulie ndani mmoja ambaye Mungu umemnenea, umezungumzia maisha yake. Kuna mtu kwa hiyo kanisa hata kama ako na mume anaamini huyo si mume wake, kwa sababu jambo la kwanza amemdharau, jambo la pili amempuuza, jambo la tatu hakuna amani kwa hiyo ndoa, jambo la nne ni kama walikosana kitambo, waliwachana kitambo. So mchungaji anapoombea masuala ya ndoa, unagundua hiyo upako inaanza kufanya nini? Kuvutia na kuchochea.
Swali la mwisho mchungaji ni kwamba huyu mwanadada anauliza ako na shida ya kwamba labda tu kama unaweza mwelezea tofauti gani iliyoko kati ya wachungaji wazee na wachungaji vijana.
Aha. Aha. Ya. Mhm. Aha.
Tofauti kwa vile kama yeye huwa sana akisikia mahubiri kama ya wachungaji ambao ni ndio wameanza wachanga, akifatanisha naye ingine anapata tatizo pale.
Mhm. Anaona zinakinzana.
Unaweza msaidia tofauti gani iliyoko kwake wakati anapata kama hayo mahubiri, wakati anaelekezwa?
Nataka niseme hivi, kuna mstari tumesoma katika Mwanzo 1 mstari wa 24 hadi na 25. Na nikatafsiri neno pale chini ya kwamba na wote wawili walikuwa uchi bali hawakuona haya. Nikatafsiri kwa kusema kukuwa uchi ni kutoa nini? Aibu, kutoa vikwazo, kuweka mambo waziwazi, tuputupu, bila vifuniko. So hiyo ni mahubiri ya mzee, ni mahubiri ya mtu ambaye amekomaa sana katika Injili, ya ameelewa.
Amehubiri kwa muda mrefu.
Na mahubiri ya vijana ni yale tunalipuka tu na tunasema basi Adamu na Hawa wakawa uchi na hakuna aliyeona haya, na tunakuacha hivyo. Sasa wewe ukiwa pale kanisani na mke wako na mume wako, unaangalia huyu mhubiri, haya maneno anatamka haviingiani kabisa na haya majira.
Ni kama wale wanasema tu ya kwamba nyoka alitoka huko na tunda akapea,
Akapea Hawa
akakula tunda, alafu wanaweka tu hivyo.
hivyo tu. Lakini mhubiri ambaye amekomaa ama mhubiri mzee atataka kukuambia nyoka ni nani na tunda ni nini, ya ili wewe uweze kuelewa kindani maana ya nyoka na maana ya tunda.
Ilikuwa nini? Ueleza kindani.
Kwa sababu gani? Nyoka Alikuwa ni mnyama ambaye alikuwa mwerevu sana katika wanyama wote ambao aliwaumba Mungu. Na shetani akiwa mbinguni pia alikuwa mwerevu sana. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa anaongoza kikosi cha sifa na ibada ya kumtukuza Mungu. Kwa hivyo mbona asikuwe mwerevu kama nyoka?
Sasa inatakana, yani tofauti ni kwamba ule mchungaji ambao ni mchanga hana ile ufafanuzi ya ndani.
Ndio anaanza mchanga ya ndani. So mafafanuzi ama ufafanuzi wa maandiko ndio unaleta kukinzana baina ya mchungaji ambaye anaanza na mchungaji ambaye amekomaa. Na ili uweze kuwa mchungaji mzuri hata katika masuala ya ndoa, lazima uwe mchungaji ambaye unaweza kuelewa maana ya ndani ya neno. Kwa mfano, tumesoma Waefeso 5 na tunaona hapo chini unasikia neno linabadilika, linasema kama na vile Kristo alivyo kichwa cha nini? Cha kanisa. So tunafaa kuelewa ya kwamba kumbe pia mume asipofanya mambo yake vizuri kama kichwa cha ndoa, anamwaibisha nani? Kristo. Kwa sababu Kristo ni mfano wa mume katika ndoa. Sasa ukipata mhubiri ambaye angali mchanga katika neno, atakufundisha nini pale? Atasoma, na badala ya kuenda kutafsiri na kuleta maana ya hilo neno vizuri katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa asilia, atakuacha akisema vile Kristo ni kichwa cha kanisa, tunastahili kuwa kama Kristo kichwa cha nini? Cha kanisa. Lakini akumbuki ya kwamba Kristo alikuja ili aweze kulipa gharama ya kumuokoa mwanadamu. So na wewe mume unastahili kulipa gharama ya kumtunza na kumpenda nani? Mke wako. Vivyo hivyo na wewe mke unastahili kumpenda na kumtunza nani? Mume wako. Tuko tunazungumza majukumu ya mke katika ndoa.
Mchungaji, leo tumekuwa na maswali mingi sana, na leo labda hujaweza kukuzia kabisa ile ulikuwa unahitaji kukuzia, na ili tu mchungaji, kwa sababu bado tuko na wakati mwingine, na leo tu kwa kuongezea tu mchungaji hili pia hii ni kama swali inaenda upande wako kabisa.
Aha. Aha.
Hii imelenga wewe.
Aha. Niko nayo hapa, nataka kuisikiliza. Niko hapa tayari kujibu.
Ni swali ya kwamba katika huduma yako umekuwa ukiendesha, kumaitokea tatizo ya kwamba ukaenda mahali kuhubiri, ukasimama akasema huyu ni mchungaji, tulikuwa tunataka mchungaji mkubwa ule, mpaka ukarudi ukasema ni watu wanangoja mchungaji, tunangoja huyu mchungaji akuje.
Aha. Yeah. Mhm.
Wakaona ni wewe, alafu wakaweza kusema hapana, kama ni wewe kidogo.
Bwana Director, mimi nimehudumu kutoka mwaka 2013 na hadi sasa hivi ninaelewa. Kuna mahali nilikwishaenda maeneo ya magharibi ya taifa la Kenya, na nilienda kwa kanisa ambalo ni kubwa sana katika taifa la Kenya na sitalitamka.
Usilitaje hapa.
Na nilipofika kule tulienda wawili. Kwa hivyo our mission ama ile ujumbe ambao tulikuwa tumebeba ilikuwa ni revival. Na katika hii mkutano wa uvuvio walifikiria yule host wetu ama mwenyeji wetu akawa ameambia kanisa lake, naleta watumishi wakubwa wa Mungu kutoka mji wa Eldoret, watakuwa hapa na sisi Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na tutabarikiwa. Sasa kawaida ya mashambani wakajua ni watu ambao watakuja na gari, watu ambao wako na vitu zao, watu ambao wako na ile public opinion. Na mimi nikawa nimejaliwa neema ya kukua na pikipiki. Kwa hivyo nikaambia mwenzangu tutavaa yale magwanda, sare za kazi, ili tusumbuliwe na polisi. Kwa hivyo tukaenda, tukafika kwenye maeneo ya kanisa, tukasimamisha pale pikipiki, na hata mapokezi yakaonyesha tu hao watu kuna wanatarajia mtu mwingine, si hawa.
Watu walikuwa wanangoja.
So tukasimamisha pale pikipiki, tukashuka, tukafungua yale magwanda tuliyokuwa nayo, tukaweka pale kando. Hata hakuna mtu ako na shughuli na sisi. Ndugu mmoja tu msaidizi wa pale kanisani akasema, karibuni wageni wetu, mnaweza ingia hapa kanisani tukingojanga wageni wetu, karibu wanaingia. Tukaingia pale kanisani tukakaa, Na uzuri tulikuwa tumeongea na mchungaji mwenyeji wetu, naye akawa amejua kwamba tumefika. Kwa hivyo yeye naye penye alikuwa akaharakisha kukuja. So akatupata sisi na mizigo yetu. Tumekaa pale nyuma ya benches kanisani.
Mko hapo.
Tunangoja mchungaji akuje na pia sisi tunangoja wageni. Sasa mchungaji wakati aliingia akasema, "Hey, watumishi wa Mungu,
Wageni, mlikuwa mnangoja wageni kwa gani?
mlikuwa mnangoja akina nani? Ati si ulisema watumishi wakuu wa Mungu?" Ikawa sasa ni story nyingine tu pale. Pia kulikuwa na wazee pale walikuwa wamengoja watumishi wakuu wa Mungu, wakawa wanashangaa. So kile kilifanya wajue hapa kuna watumishi wa Mungu ni lile neno na ule mkutano jinsi Mungu aliufanikisha.
Ai. Ai.
Kwa sababu katika mkutano tuliweza kubatiza watu, katika mkutano kuna ndoa zilirejea, katika mkutano kuna washiriki wakaungana kwa ile kanisa, katika hiyo mkutano kuna mambo makubwa tu ya ajabu yalifanyika. Kuna title ikapeanwa kwa kanisa. Kwa hivyo tumeshapitia hiyo changamoto.
Umenifurahisha sana. Yaani mpaka nimeona yani hiyo picha vile mmefika, mmeambia tu karibuni, karibuni pale.
Tumepitia hiyo changamoto. Karibuni mngoje.
Labda ulijihisi aje ndani ya roho yako?
Mimi sikuwa na shida yoyote. Nilijua hapa ndio penye Mungu anataka. Hapa penye tumedunishwa, hapa ndio penye Mungu anataka. Tunataka kulipua mapepo yote ya yani familiar spirits zenye maroho ya mazoea. Unajua wamezoea pasta wao. Sasa wakawa wamejua watapata pasta mkubwa ama wachungaji wakubwa. Sasa ile roho ya mazoea yenye ilikuwa pale, Mungu alitusaidia ikatukaribisha tukaielewa.
Labda tu kwa mtazamaji wetu, kuna wale ambao huwa wanatazamia, wanaangalia, wanataka waone mchungaji mkubwa mnono, mmefanya nini? Ushauri tu ambao unaweza washauri mchungaji, wao wanazingatia nini hasa? Kwa sababu unaona kitendo kama hiki kinaweza siku ingine kumkera mtumishi wa Mungu na ikatokea hata akalaani watu wa Mungu.
Mchungaji mwenzangu, usiogope na usilaani watoto wa Mungu. Na kwa washiriki, nataka niseme hivi. Usitake mchungaji mkubwa ndiye atabiri juu yako ndio utafaulu. Hapana. Jukumu ni juu yako kusikiza huyo mchungaji kila anasema na kutenda kulingana na maagizo ya Mungu anayompa kukuambia wewe. Utakapoyatimiza, hata akiwa mfupi kama mchungaji Collins, wewe utafaulu. Wewe utabarikiwa. Nimeona watu ambao wamekuja mikononi mwangu ni wakubwa sana kuniliko, wana vyeo kazini, katika serikali, katika idara mbalimbali, na kwa sababu ya kuweza kutii, kwa sababu ya kuweza kusikia mawaidha na neno la Mungu ambalo Mungu amelipa kwa ajili yao, sio mimi, wameweza kuinuliwa, wameweza kupewa promotion.
Neno la Mungu linatoka ndani yako, sio wewe.
Wengine walikuwa wanafutwa kazi wakarudi wakakuwa masupervisor. So mimi sijisifu, lakini nasifu Mungu aliye ndani mwangu. Usiniangalie kama Collins, niangalie kama Mungu anayenitumia. Inapofika ni ujumbe wa Mungu, Mungu anaweza akatumia chombo chochote ili afikishe ujumbe wake. Ukisoma kitabu cha Yona, Yona alijipata kwa samaki, na Mungu hakumwambia Yona utafikaje Nineve. Alitaka Yona tu mwenyewe ajipeleke Nineve, ahubiri kwa watu wa Nineve ujumbe wa toba. Jona wakati alipingana, Mungu hakubishana na yeye. Akatengeneza samaki mwenyewe, akafanya mashua aliyokuwa ndani Jona, akamfanya Jona ile meli aliyokuwa ndani iweze kuchafuka, bahari ichafuke. Na Yona akasema, dhambi ni yangu, mnitupe kwa bahari ili niwaondolee aibu.
Saa kwako unasema
Lakini Jona kuingia kwa bahari ndio kumezwa na samaki. So Mungu anaweza tumia chochote kukufikishia ujumbe.
kitu chochote. Watu wasiangalie mili atu huyu ni mkonde, huyu ni, wanataka mwenye amenenepa.
Usiangalie ati sura yake, ati nilikuwa nafikiria. Nakumbuka kuna wakati nikiwa nafanya huduma ya moja kwa moja kanisani siku ya Ijumaa, mama mmoja akapewa direction akuja nipate. So wakati alikuja, wakawa tunaendelea katika maombi na nikawa sikuwa pale ndani. Na nikawa nimewachia msaidizi wangu akawa anaongoza ibada. So wakati walikaa, akawa anawaambia nimetumwa nione mchungaji Collins na sijui atakuja saa ngapi. Msaidizi wangu akamwambia, ngoja tu kidogo, our pastor atakuwa na atakusaidia.
Wakati nilikuja, yeye aliendelea kungoja mchungaji, akangoja sana, na sisi tukaendelea na maombi, tukaendelea na maombi. Kile kitu kilifanyika pale kanisani, niliona akizunguka zunguka, akipiringika kama mpira, na mimi nikaambia wale wasaidizi, shikeni yetu muombee. Tulipomuombea, baada ya kumfanyia deliverance kumaliza, akaketi, akaniambia, ndugu, nilikuwa nataka nione Pastor Collins. Nilikuwa nimeambiwa, nimetumwa kwake aniombee. Sijui kama atakuja leo ama hatakuja. Nikamwambia, ulikuwa unataka ombi gani? Nilikuwa nataka niombewe hili na hili na lile lingine. Okay, sawa. Unaweza kubali tukuombee? Atina sasa akikuja itakuwaje? Nikamwambia haina shida, we piga magoti tukuombee. So hata wale tuliokuwa nayo siku hiyo kwa hiyo ibada walibaki wameshangaa na kucheka wengine, kwa sababu anatafuta Pastor Collins mwenye hajaamini kama ni yeye, na pia mchungaji Collins kwa sababu amepima, Mungu amemsaidia kuelewa hii nini iko hapa ndani, akamwambia wacha tukuombee, mchungaji atakuja. Wakati alisikia tumemaliza kumwombea na ile kufunguliwa amefunguliwa, saa ya kujuana, mke wangu akasimama akasema, mimi ndio mama pastor, naitwa Lilian Simiyu na huyu ndiye anaitwa mchungaji Collins Simiyu. Alinyamaza hadi wa leo hii hajawahi rudi kanisani, kwa sababu alikuwa na a spirit of familia, roho ya mazoea, na inaumiza wengi. Kwa hivyo tunapomaliza, pia wewe dada katika ndoa, unapokuwa na roho ya mazoea kwa mume wako, hautamtii, hautamuheshimu, hautamtunza kama mume.
Kwa wachungaji.
Na kwa wachungaji wenzako
Kuna wale wenye wamezoea wachungaji na wanafanyia mizaa tu wachungaji.
ya si ndio, anaona tu mchungaji ni jambo la kawaida
Hiyo pia mchungaji inaweza athiri ndoa ya mtu.
kabisa. Kuna mambo mimi nikitamka juu ya ndoa yako mpendwa, pale unaponitazama, usipochunga yatakumaliza. Nimeona watu ambao wameharibikiwa na ndoa kwa sababu walienda wakaleta mzaa kwa mchungaji, wakaleta mazoea kwa mchungaji. Mchungaji akatamka tu neno moja, hiyo ndoa yako tuone kama utaenda mbali. Hadi leo wengine wanajutia. Kwa hivyo dada, usilete mzaa na usifanye mazoea kwa mchungaji, iwe kwa mume wako. Kwa sababu nataka tusome mstari miwili na kisha tutakuwa tunamaliza kwa sababu ya muda. Nataka tusome pale kwa Waefeso, kwa sababu leo tunalenga pale na hapo ndio sauti ya Bwana inazungumzia leo. Mlango wa 5 mstari wa 22, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kama kumtii Bwana wetu.
Bwana wetu.
Tuwatii waume wetu kama kumtii Bwana wetu. Kumaanisha tunapowatii waume wetu ni sawa na kumtii Mungu wetu. So unapokosa kutii, ni nini umefanya? Ni dhambi umetenda. Na hiyo dhambi ambayo umesababisha ama ni maovu ambayo umeleta, yataleta laana kwa maisha yako. Na mwisho wa hiyo laana itakuwa ni mauti kwa maisha yako. Mstari mwingine katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 7 kutokea mstari wa 4 na wa 5. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane isipokuwa mumepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Sikiliza mtazamaji wangu, maandiko yamesema mke hana amri juu ya mwili wake, bali mume wake, na mume wake hana amri juu ya mwili wake mwenyewe, bali mke wake. Na tena ameongeza anasema wala msinyimane. Hili neno msinyimane ni katika kutenda haki, msikose kutendeana haki. Kumaanisha kama unajipenda ndugu, mpende mke wako. Dada, kama unajipenda, mpende na mume wako. Kama unajitii mwenyewe, basi tii na nani? Mume wako. Tenda haki, usinyimane. Yani kutonyimana inamaanisha Usifanye vitu kwa kinyongo. Mtazamaji wangu, leo tunazungumzia na tunamalizia kwa kuzungumzia jukumu la dada katika ndoa. Jambo la muhimu sana, mke anastahili kumhudumia mume wake kiroho, kimwili na katika nafsi yake. Anafaa kuona ya kwamba mume wake ameridhika katika roho yake, katika moyo wake na katika mwili wake. Jambo la pili, mke anastahili kuongea na mume wake. Jambo la tatu, anastahili kumwombea mume wake. So dada, wewe unalaumu watu, unalaumu mume wako, oh, huyu bwana hanitimizii mahitaji yangu, hatafutangi kazi, na akileta unasema umbwa imeleta. Mungu atafanya mume wako aendelee kuwa umbwa, atakuleteanga makombo ama masalio ya vyakula kila siku. Siku utakapojifunza kumuombea na kumtakia kila laheri anapoenda kazini na kuambia, utakuwa umekomesha na utakuwa umefunga mlango wa mpango wa kando kwa mume wako. Maombi yako ni ya muhimu sana kwa mume wako. Tunapomalizia, nataka nisome mstari mmoja tu, alafu tutakuwa tunaenda. Wakorintho wa kwanza mlango wa 13, mlango wa 13 mstari wa 4 hadi 5. Maandiko yanasema ya kwamba upendo huvumilia, hufadhili, upendo hausudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haubagui neno wakati wowote, bali ukiwepo unabii utabadilika, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabadilika. Mume na mke mnafaa kupendana, na mke zaidi unafaa kumtii mume wako kwa njia ya upendo. Kwa njia ya upendo inaonyesha nini? Upendo wako kwake utampa nafasi ya kukutimizia yote unayoyahitaji kama mke wa ndoa. Siri ni hii, wapenzi watazamaji, ndoa ni maagano, na ili kutunza maagano lazima kufuata sheria na maagizo mlioweka ili kutimiza malengo ya maagano, na ili hayo maagano yaweze kuwasalia matunda yake ama matokeo yaliyo mazuri. Kumbuka, ni lazima kutii na kunyenyekeana na kufuata na kutimiza yote mazuri. Mpenzi mtazamaji, ni mchungaji Collins Simiyu wa kanisa la Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo ya Sungura. Unaweza kunipigia simu kwa nambari 0714830 au 245, au kwa ku subscribe Dr. LJ Media na utapata maelezo zaidi na Mungu atakubariki. Naomba na wewe jioni ya leo, wewe dada ambaye unaona ndoa ilikuwa inafika mwisho, huenda ni kwa sababu ya kiburi, huenda ni kwa sababu ya tamaa, huenda ni kwa sababu ya mambo ambayo hatuwezi kuyatamka, lakini wewe unajua ni nini kimekuwa sababu ya hiyo ndoa kufika mahali imefika. Leo nataka nikuombee, hiyo ndoa itasimama. Wewe ambaye ulikuwa umepoteza hamu ya upendo kwa mume wako, wewe ambaye ulikuwa umepoteza hamu ya kumheshimu na kumtii mume wako, leo inarudi kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo amani ambayo ulikuwa umepoteza kwa hiyo ndoa inarudi. Hiyo furaha, hiyo upendo ambao ulikuwa umepoteza, ilikuwa imekosekana kwa hiyo ndoa, inarudi kwa jina la Yesu. Dada yangu, mahali uko hapo, amini Mungu anaenda kukurejeshea hiyo amani ambayo ulikuwa umepoteza. Mungu anaenda kukurejeshea hiyo furaha ambayo ulikuwa umepoteza. Mungu anaenda kukurejeshea ile kibali ambacho ulikuwa umepoteza kwa Jina la Yesu, amini. Baba, kwa jina la Yesu, ni asante kwa mtazamaji wangu ambaye amekuwa akifuatilia kipindi hiki jioni ya leo. Naomba ya kwamba unaenda kumbariki, unaenda kurejesha amani katika hiyo ndoa. Huyu dada amekuwa aking'ang'ana, akipambana, hajui afanye nini ili kurejesha furaha na heshima ya ndoa yake. Leo yale tumezungumzia, tunaomba ya kwamba yanaenda kumsaidia, yanaenda kuwa baraka kwake katika maisha yake, ili ndoa yake ipone. Ponya hiyo ndoa Bwana, ponya hiyo ndoa Mungu wangu, ponya huyo dada Jehova, kwa kumrejeshea amani, kwa kumrejeshea furaha, kwa kumrejeshea ushindi, kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa na utukufu. Bariki hata Bwana baba director wetu, bariki hata kipindi hiki, bariki studio hii Bwana, bariki kila ambaye anasikiliza na kufuatilia kipindi hiki, wote ambao wanasikiliza, hata washiriki wetu na wafuasi wote kote duniani na ulimwenguni. Baba, unaenda kuwabariki, ponya hiyo ndoa. Tunaomba ya kwamba mwisho Baba, tutakapokuwa tunakuja mwisho wa kipindi hiki na mjadala huu Baba, ndoa katika taifa letu na misho ya mipaka ya ulimwengu itakuwa imepata heshima yake. Tunaomba urejesho kwa ajili ya ndoa na amani yako itawale kwa utukufu wa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Ni mimi wako Mchungaji Collins Simiyu. Kanisa ni Everlasting Christian Church, mtaa wa Huruma, maeneo ya Sungura, mjini Eldoret. Unaweza nipigia simu 0714830245 au subscribe kwa simu yako kwa Dr. LJ Media na utatupata. Mungu awabariki.
Labda tu kwa wale ambao saa zingine huwa hawajaelewa kusubscribe ni kufanya nini, unaweza kuuliza tu rafiki yako ama ule ambaye anaweza kuelewa maswala haya, ndipo ukaweza kuendelea kupokea na kufurahia. Kuna watu wengi nimeweza kuwa nikikutana nao hawajaelewa kusubscribe ni kufanya nini, lakini itakuwa tu ni vizuri wakati utauliza mwenzako. Kuuliza si ujinga, ndipo mambo haya yasikupite, we pia ukaweza kufaidika. Na kwa ajili tu ya muda, maswali inaendelea kuingia ni mingi, na usichoke kuuliza maswali. Wakati mwingi tutaweza kuongeza pia masaa ya kujibu maswali, ndipo tukaweza kushughulikia watu wote. Na usikufe moyo kama hatujajibu swali lako leo, tutajibu wiki lijalo. Hadi wakati mwingine, mpenzi mtazamaji, tu ukipenda uniite mwana wa Enoch. Mungu akubariki.
Amen.